Karibu tena mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa, ambapo leo tumekuuliza, je, wawaniaji wapya waliojitokeza wataleta tofauti zozote katika ulingo wa siasa? Kufikia sasa asilimia 51 mnasema ndio, asilimia 35 mnasema la, asilimia 5 mnasema hawatafaulu uchaguzi mkuu, asilimia 9 mnasema hawataleta tofauti. Samson Kazungu anasema wataleta tofauti kwa sababu walighadhabishwa na viongozi waliokuwemo, ndio maana wakaamua kuingilia siasa. Unatutumia ujumbe huo ukiwa Kilifi Chumani. Lucy Jones anasema hapana, kwa sababu kuna mamba wanaowasubiri katika siasa. Watakuwa sasa wakiwawekea yale ambayo wanayajua ambayo ni si mazuri katika siku za usoni. Felix Odhiambo anasema la, hawataleta tofauti, mwanasiasa ni yule yule hata awe mpya, hakuna tofauti wataleta. Samak Sing'ombe anasema wataleta tofauti kubwa, na ndio hawa tuko nao studioni watueleze mengi kuwahusu. Obiri Joseph ndiye ameketi kando yangu. Umekuwa ukiuza mboga, karibu sana kwenye taarifa zetu za Dira ya Wiki.
Asante sana.
Na ni watambulisho wengine, Dan Ngetich ametoka moja kwa moja kutoka kaunti ya Kericho, wadi eneo bunge la Belgut, wadi ya Waldai, ambaye pia amekuwa anapika mpishi katika shule ya wasichana ya Sosiot, ni shule ya upili. Karibu sana.
Asante sana.
Kericho wanasemaje?
Kericho wanashukuru.
Haya, asanti sana kwa kuwa nasi, na pia tuko naye Muturi Muthee ambaye alipiga kampeni zake kwa baiskeli, amepata tiketi ya Jubilee katika eneo la Gatitu Muruguru. Wadi hii iko katika eneo bunge la Nyeri Town. Karibu sana.
Asante sana.
Umesafiri moja kwa moja kutoka Nyeri, hali iko vipi?
Hali iko salama kabisa, mvua ndo mingi huko Nyeri.
Naam. Lakini tunashukuru kwa sababu kulikuwa na kiangazi kikubwa, lakini tunashukuru mvua imenyesha. Nianze kwako Obiri.
Kabisa.
Wazo hili la kuingia kwa siasa lilianza vipi, ikizingatiwa kwamba wengi wanakujua kama muuza mboga katika mtaa wa South B hapa jijini Nairobi?
Siasa yangu, kuingilia siasa katika mtaa wa South B, kuna vitu zingine ambazo niliangalia, hata ingawa nilikuwa supporter na nilikuwa napenda siasa. Kabla sijaanza kuingia siasa mimi mwenyewe nilikuwa supporter na nilikuwa naona siasa venye naenda, lakini hiyo siasa ni kama ilikuwa damu yangu. Nilipoendelea kukaa katika mtaa wa South B, kuna changamoto mingi ambayo niliona. Changamoto mingi kama watu ambaye walikuwa wanauliza viti, walikuwa wanakuja wanauliza viti wanaenda. Na hao watu wanaacha watu wetu kama pato wanaendelea kukaa chini kabisa bila kuwa na usaidizi. So hiyo nilipoangalia na nikajua ile style ambayo siasa inafanywa, na mimi nikaamua nitajiweka kwa kiwanja ndio nione kama nitaweza kusaidia watu wetu wa Narok South kutoka kwa wale ambaye watu ambaye wanawatanganya na kuwapea kitu kidogo ambaye iweze kuwasaidia kwa maisha yao. So
Tuliangazia taarifa ambapo tulikuona pale unauza mboga na mke wako.
yeah.
Ulipomweleza wazo hili la kutaka kuingia katika siasa alisemaje?
Wakati niliingia kwa siasa, nilienda nikakaa na familia yangu. Kawaambia sasa nataka kuingia kwa siasa nione kama nitasaidia watu wetu katika hii mtaa. Manake nimeona tuko na changamoto kubwa. Wakati nilipoongea na yeye, kwanza kabisa alijaribu kukataa kidogo. Lakini baadaye tukakuja tukakubaliana. Akaniambia sitaki nikatae usiingie siasa, manake mtu kama wewe ndiye anaingia kwa siasa na kiongozi ni wewe. Sasa akanipea go ahead, ndio nikaingia kwa kinyang'anyiro sasa. Yeah.
Tukienda kwa Ngetich, wanakutambua kama Mukanget. Mukanget inamaanisha nini?
Ni mwiko.
Mbona wamekuita mwiko?
Mwiko ni ishara ya kazi yangu.
Na tueleze kama mpishi katika shule ya Sosiot Girls, wazo la kuingia katika siasa lilitoka wapi? Kwa sababu wengi wanajua muda wote unaotumia ukiwa shuleni ukiwapikia wanafunzi. Wazo hili lilikuja vipi?
Hapo awali nimekuwa kiongozi wa kanisa, nimefanya kazi na kanisa na nilikuwa nakiongoza vizuri. Hapo nyuma kidogo nilikuwa kiongozi wa vijana. Hiyo ikaja kwa mawazo yangu kwamba nitaweza hii kiti alafu niwaongoze watu wa eneo la Waldai hadi wapate yale yote yanayohitaji. Kwanza kabisa ile kitu ilinifurahisha ya kwamba ingawa nilienda siasa bila pesa yoyote, watu wakanisaidia, nikatumia hata mwiko kuwa symbol yangu. Sikuwa na pesa ya karatasi ya kuchapisha posters, lakini nikatengeneza miko mingi na kuweka kwa barabara ili watu wanitambue.
Kwa hivyo badala Ya kuweka yale mabango ulikuwa unaweka tu mwiko.
Mwiko.
Na vipi watu walijua kwamba ni wewe?
Kwa
Wale ambao labda hawajui katika kaunti ya Kericho kwamba wewe ni mpishi, ni vipi ambavyo walijua sasa huo mwiko ni ishara ya kampeni zako?
watu walikuja kujua kwa sababu hata wengine hawakujua hata jina langu, wakaniita wote Mwiko. Hata wakati wa kuchagua jina ndio walishindwa kidogo, kwa sababu jina la Mwiko lilikuwa limeenea kila mahali.
Naam. Kwa hivyo wakienda kwenye karatasi hawaoni mwiko na wanataka kukupigia kura.
Walitarajia mwiko iko lakini picha ya mwiko haikuwa huko tena, ikawa tatizo kidogo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu bado walinichagua, wakauliza jina langu kwa maagents walikuwa huko.
Naam. Narudi kwako pia unieleze wanafunzi wako wanasikiaje kwamba umeshinda. Tuende kwake Muturi Muthee. Kwa mara ya kwanza ambapo Karunderi aliangazia taarifa hii kutoka kaunti ya Nyeri, wengi waliingiwa na mshangao kwa sababu tunajua kwamba wengi wananunua chopa, magari makubwa makubwa ndio wanaingia nazo kwenye kampeni, lakini wewe ulikuwa ukipiga kampeni na baiskeli. Ilikuwaje kwamba uliingia vipi katika siasa?
Siasa nilianza mwezi wa saba. Although I had no financial support, I started to go door to door campaigns. Nikaingia area yetu ni kubwa sana, ward ya Gatitu Morogoro ward.
Naam.
So I had to start earlier. Na tuliokuwa tunashindana na wao walianza kusema kampeni bado, sisi tuko na pesa na tutakuja dakika ya mwisho tutapeana pesa zetu and we believe if you have money utakuwa tu elected. Na mimi nikakaa nikaangalia nikasema we have been called for a very long time, youth are leaders of tomorrow. Na hii imekuwa tu ni slogan ambayo nilikuwa nataka kueliminate in our ward and also in Nyeri town. So I decided personally to come in and I will talk to my people. I started door-to-door campaigns kutoka last year mwezi wa saba.
Naam.
And I would go everywhere, talk to my people, house to house campaign, go to Harambee, go everywhere. Hata kama sikuwa na pesa, nikifanya mjengo leo, nikipata 300, na hakikisha this weekend kuna harambee place fulani. Naenda penye watu wako wengi, naongea na wao, tunawasiliana, tunasemezana, tunasikizana, nauza sera zangu, mpaka ikafika mahali wakaanza kunitambua na kusema yule kijana mdogo wa baisikeli, yule kijana anaongea kama wazee 10, yule kijana mwenye hekima. So I decided, I went all over, I went to all churches in my ward, na wakaanza kunitambua na wakaanza kusema heri yule kijana hata kama ni mdogo, leadership is not about size, leadership it is what is inside your brain. So I focused on my politics and I decided I will deliver to my people, nitaongea na wao, na ndio maana nikasema ile siasa kuna our CS anaitwa Mwangi Kiunjuri, namtambua sana. Aliingia kwa siasa akiwa 25 years. By then alikuwa conductor. Na akafanyiwa campaign, so he have been my role model and I decided I also get in, and my own self motivation made me to politics through those people like
Tujaribu tuzungumze Kiswahili.
Kama kina Mwangi Kiunjuri, na wakafanya mimi niwe kwa siasa na nikawa napenda siasa sana hadi wa leo nikaingia, ndio maana nikapata hiyo ticket ya Jubilee Party aspirant member.
Na una miaka mingapi? Kwa sababu umetaja umri wako mdogo, una miaka mingapi?
Niko na miaka 24.
Umeingia katika siasa ukiwa na umri mdogo sana, lakini tunakutakia kila la heri. Na kidogo ukitusimulia kukuhusu, umetaja kwamba ukipata 300 kwenye mjengo, kazi yako haswa ni gani?
Kazi yangu hasa, kuna time nikitoka shule, nilikuwa nikitoka campus, that was in the year 2015. Nilikuwa nafanya kazi ya manager, although ilikuwa kama kazi ya kujitolea, place inaitwa Classic Court Hotel. Nilikuwa nafanya fanya mahesabu juu nimefanya Bachelor of Business Management. Nafanya mahesabu, naandika kile kinatakiwa hii week. Mwenye hiyo hoteli alikuwa ananiambia shika 500 leo, shika 300 leo. So ilikuwa tu kazi kidogo kidogo, but kutoka hapo nilikuwa nafanya biashara zangu kidogo, nanunua makaa place inaitwa Kieni huko Nairutia na Rumoro, napeleka Nyeri Town, nauza huko kwa soko, nauzia wamama. Nilikuwa nafanya fanya tu biashara kidogo kidogo, although hata nyumbani nilikuwa nalima sana.
Na wakati huu wa kampeni pia ulikuwa ukienda katika vibarua, ukipata senti ndio unatumia katika kampeni.
Ndio nilikuwa nachukua, naweka, naenda kwa kampeni na hiyo pesa napata.
Ukiingia katika siasa ulikuwa na shilingi ngapi?
Siasa nilipoanza, kuna mtu mmoja aliuliza swali. Sasa huyu jamaa mnataka, anasema nataka kiti ya MCA, ile pesa mingi ameshika ni shilingi 50. Mkimpatia milioni 10 ataweza kuangalia kweli? Nilianza nikiwa kama sina pesa, nikaanza kuingia kwa nyumba kwa nyumba and niliongelesha watu wengi sana. So kuanza kampeni yangu nilianzia nikiwa na kama shilingi 300, 500 hivi.
Obiri, wewe ulianza siasa ukiwa na pesa au hauna? Ulianza na shilingi ngapi?
Mimi nikianza siasa sikukuwa na pesa, nilikuwa naingia ndani ya watu mlango kwa mlango, kwa kijiji kwa kijiji, nikiongelesha watu umuhimu wa Chagua uongozi katika katikati yetu. So nilipokuwa nikipita, nilikuwa naongea na watu na watu walikuwa wananielewa kwamba Obiri ni mtu anauza mboga, ni mtu anafanya security. So walikuwa wananipea nafasi sana na kunisikiza chenye nilikuwa nakuambia. Actually walikuwa wanasikiza zaidi na walikuwa wananipongeza. Nikipita kuna wengine however, kuna wengine walikuwa wanasema Obiri hana pesa na atachukuaje hii kura? So wengine walikuwa wananipea morale, walikuwa wananiambia Obiri enda mbele na sisi tuko nyuma yako. So
Yeye Muthee alikuwa akitumia baiskeli, wewe ulikuwa ukitumia nini katika kampeni zako?
mimi nilikuwa naenda mguu, nilikuwa natembea mguu kila mtaa. Nikiwa kama sijaenda kazi, nilikuwa naingia kwa mtaa mguu. Sikukuwa natumia gari, sikukuwa natumia chochote. So
Na ni wakati gani ulifanya hivyo? Kwa sababu sasa kama hauzi mboga na mke wako pale katika mtaa wa South B unakuwa bawabu.
yes.
Ulikuwa una muda gani wa kupiga kampeni?
Upawapo wangu nilikuwa nafanya usiku. Na kawaida unajua ukiwa na nia fulani, nilikuwa nakuja napangia mama mboga asubuhi akitoka soko namsaidia kutoka kwa stage mahali na alikuwa anasukia, kileta mboga kwa kibanda yake. Alafu ninampangia hiyo kibanda. Nikishampangia tunauza kidogo, nikikunywa chai natoka, naoga natoka. Naanza kupita. Kama nilikuwa leo, kama for example zile vijiji zetu ni 8. Ni kama jana nilikuwa Marigoine. Kesho niko na program ya kuingia Masai Village. Hivyo hivyo ndio nilikuwa nafuata. Nikishamaliza mambo ya kibanda kumpangia, naenda kijiji hadi kijiji kingine. So na watu walikuwa wananijua tu. Wakiniona wanajua huyu ni Asoro Obiri, ni mtu ambaye anafanya security na kuuza mboga.
Kwa hivyo pesa za kampeni ulitoa wapi?
Pesa ya kampeni, mimi sijakuwa na pesa ya kampeni. Nilikuwa naongelesha watu na mdomo. Na hata kwa venye mahali nimefikia saizi, hakuna pesa nimenunulia mtu kitu. Instead saa ile naendelea kukampeni, wale watu ambaye wananipenda, wafuasi wangu, walikuwa wanatoa pesa kwa mfuko wananunulia watu chai ama soda instead yangu kununua, because walikuwa wananielewa kabisa. Singeweza kununulia watu chenye walikuwa wananiitisha. Yeah.
Ngetich, tukija kwako pale katika shule ya Sosiot, ulikuwa umezungumza na wanafunzi katika shule hiyo ama hata walimu au wafanyakazi wenzako katika shule hiyo kuwaeleza kuhusu ndoto yako ya siasa, na walisemaje?
Nilikuwa tumeongea pamoja nao, wengine walikuwa wanacheka, wengine walikuwa wanafikiria mimi siwezi, ni kama kuandaa tu. Lakini muda ilipokuwa inaendelea, wakajua kweli kazi imeshika moto. Kwa sababu sikuwa na pesa. Ile pesa nilikuwa nayo ilikuwa ya nini? Nilipata loan kutoka kwa shule 50,000 ya kulipia in party, alafu nifanyie hiyo nini? Nifanyie clearance. Lakini pesa ya campaign hata sikuwa hata na shilingi ama pesa yoyote. Lakini nilikuwa natembea tu kwa mguu, kutembea nyumba kwa nyumba. Lakini mwisho mwisho vijana wakijitokeza wa boda boda wakanisaidia kuweka pikipiki yao mafuta, alafu wakanizungusha.
Na ulipata wakati gani wa kupiga kampeni? Ama shuleni unapika wakati gani?
Ilikuwa nikimaliza kazi jioni jioni nakimbia at least nikutane na watu wachache, kwa sababu kazi ya upishi inahitaji muda ama kwa wanafunzi, kwa sababu wanakula tuseme 6 hapo, lakini kama sikuwa napiga ugali wakati huo, napiga mboga ama nafanya kazi ingine, saa ile nafanya kazi yenye inanipatia muda, natumia hiyo muda kufanya campaign.
Na wanafunzi wako na wafanyakazi wenzako, familia yako wamesemaje baada ya wewe kupata tiketi hii ya Jubilee?
Walifurahia sana tena wakashukuru Mungu.
Na wako wakikuamini kwanza?
Hawakuwa wakiniamini, walifikiria tu mimi ni mtu hivi hivi kwa sababu tulikuwa tunapambana na mabwenyenye, lakini Mungu akanisaidia.
Nikiuliza swali hili sijui iwapo uko sawa kulijibu, kama kazi ya mpishi unalipwa shilingi ngapi?
Tunalipwa shilingi 6,000 hapo mpaka kwa mwezi.
Kwa mwezi. Wewe mwenyewe kwa kulipwa hizo shilingi 6,000 ulipoingia katika siasa ulidhania kwamba utafaulu? Kwa sababu umetutajia kwamba ulikuwa unashindana na mabwenyenye. Ulidhania kwamba utafaulu? Ukiangalia wengi wanakuja na chopa, magari makubwa makubwa, ulifikiria kwamba utafaulu kuingia katika siasa ambayo imehusishwa na pesa?
Wenyewe nilikuwa nashika imani nitafaulu kwa sababu niliona watu walikuwa wamenisupport. Wengine wale wa mapato ya chini ndio tulishikana na wao kwa sababu walinijua hali yangu. Tena wakakuja kwa wengi wakanisupport. Hata akina mama wenye wanauza mboga walikuwa wananipea shilingi 50, shilingi 100 ya kutembea kwa pikipiki. Hiyo ikanisaidia.
Muthee, nikija kwako, kwa hivyo unaweza kusemaje kwa wale ambao wanahusisha siasa na pesa, kwamba iwapo hauna pesa hauwezi kufaulu katika siasa?
Mimi tukiongea mambo ya pesa, naweza ambia wabao wote husema wewe utachaguliwa juu uko na pesa ama huna. I can prove to them hiyo yote ni uongo. Juu mimi nilipokuwa nafanya siasa zangu sikutumia pesa yoyote. Instead nilipokuwa naenda nikiingia nyumba kwa nyumba, nilikuwa natoka hapa kwa mama fulani ananiambia shika shilingi 50, ukifika huko enda ukule lunch. Nikienda nikitembea wao ndio walikuwa wananipatia. So naweza ambia yeyote ambaye yako kwa uwanja anataka kuingia kwa siasa. Siasa si mambo na pesa, siasa si mambo ati uko na pesa mingi ama utajiri. Siasa ni zile sera zako unauza. Siasa ya Kenya imebadilika na yeyote anayotaka kujoin siasa, as long as yeye ako na hiyo tajriba ama anasikia ako na kipawa ya kufanyia wananchi kazi, ako sawa kuingia kwa uwanja na anaweza pewa kura na wananchi.
Umetutajia umesoma, eh? Cheti chako ni cha somo
Nimefanya Bachelor of Business Management.
Biashara. Na umesoma kwa sababu wengi wanasema siasa zinataka wale ambao wamesoma. Kama haujasoma hauwezi kufaulu. Kwa hiyo pia umesoma.
Yeah, mimi nimesoma, nimefanya form 4 na nikafanya mambo ya business management, kafanya certificate. Yeah.
Naam. Kwa hivyo ulikuwa unajua kwamba uko sawa, hata wakileta hizo siasa za masomo utakuwa uko sawa.
Hata nilijua tu wakileta tu degree ndio ingenistua.
Degree ndio. Lakini unatumaini kwamba utarudi shuleni kusoma.
Mimi bado nikipata hii kazi, bado nitaendelea kusoma.
Umesoma nawe?
Mi nimesoma. Niko na diploma. Business Technical Education Program ndio nilisomea.
Kwa sababu watu wanafikiria iwapo unauza mboga, iwapo wewe ni bawabu, iwapo wewe ni mwendesha bodaboda hawajasoma. Kwa hivyo si kweli kwamba watu wanaofanya kazi hizi ambazo zinadhaniwa kuwa za mapato ya chini hawajasoma. Si kweli. Na ulijua kwamba utashinda?
Mimi nilikuwa win all win. Nilikuwa 100% sure nitawin. Juu jambo la kwanza, I usually tell people, ama uanga sana sana, mimi I'm a Christian and I have always been basing my politics na mambo ya Bible verses.
Naam.
And also tunatumia proverbs za kwetu za kikwetu huko Nyeri. So nilikuwa najua personally I had talked to my God. There was a time David alikuwa ameenda, alikuwa anataka kwenda vita. Akaenda akauliza Mungu, Mungu hebu niambie kama nikifuata hawa adui wangu ambao wameenda na vitu zetu, shall I pursue them? Akaambia ukifuata utawaweza. So nilikuwa nimeenda mahali fulani na nimefast, nimeomba Mungu sana, Mungu nisaidie, and I had that conviction. Nikiingia kwa siasa, Mungu atanitengenezea njia na nitaweza kushinda.
Nikirudi kwako, ni nini hicho ambacho kilikuuza? Yeye ameweka matumaini yake kwa Mungu na kile ambacho alikiuza anasema kwamba kiliambatana na kile ambacho Mungu anakitaka. Na wewe nini ambacho kilikuuza katika wenyeji wa mtaa wa South B? Ni sera zipi ambazo uliahidi kwamba utazitekeleza endapo utafaulu? Kwa sababu ulisema mwanzoni uliona mko na shida nyingi.
Yeah.
Ni nini hicho ambacho ulikipanga kukifanya, na sera zako zilihusu nini?
Zile vitu ambavyo niliangalia katika hii mtaa yetu ya Nairobi South ni kama vitu kama drainage system. Drainage inakuanga very poor na huwa inafungana. So wale ambaye wako huku hawashughuliki na kutoa ile uchafu kwa drainage so that mvua ikinyesha iwe inaenda bila kusumbua watu. Lakini kwa sasa mvua ikinyesha mingi huwa inafanya drainage inafanya juu imefungana, maji inaingia kwa nyumba za kijiji.
Naam.
So nikiangalia nikasema nikiingia hii drainage ndio nitaangazia sana, na nitakuwa nikiangalia ya kwamba hii drainage uchafu yote imetolewa huko ili maji ikikuja inapata mahali na inaenda. So kuna vitu zingine kama maji. Tunakuwa na ukosefu wa maji kwa kijiji. Na hiyo nilipoangalia hivi nikaona kuna wengine wale ambaye wameshakuwa huko katika hiyo kiti. Kuna projects zingine kama boreholes. Especially kuna borehole ambayo imechimbwa katika Princeview Primary School na imeachwa hivyo. Hiyo ndio nilisema nikiingia nafaa kuiconnect pia watu wa kijiji wapate maji ndio wasikose maji venye sasa tuko na shida ya maji. Pia kuna there is that tendency ya watu wa Nairobi Water wengine sometimes wanakuja wanafungia watu wetu maji. Unapata maji iko kwa mahali ingine lakini Kwa mtaa ambaye ni ya watu wa chini, hakukuangi na maji huko. Tunakuanga na hizo sita, hizo sita ndio nimeangazia sana. Na saa zingine kuna hii mambo ya insecurity. Insecurity wakati ninaiangalia mimi nikasema nikipewa hiyo kitu niko na njia ya kujaribu ku minimize hiyo insecurity. For one, tuko na vijana ambaye hawana ajira. Nao vijana hawana ajira, nikiwaangalia vizuri, nikiwa kiongozi wao, kuna njia naweza fanya through zile pesa ambazo zinaletwa kutoka kwa county government zinaingia kwa ward. Nikaangalia nikasema, nikiangalia nianze kuwafungulia projects. Hizi projects zitafanya hao vijana wakuwe watu wazuri, ndio wasiende kuingia kwa kufanya mambo ya crimes. So hizo vitu kama hizo ndio niliangalia nikasema, nikiingia huko nitasaidia watu wengi kama hao vijana, the youths. Ndio tena nimeangazia, ndio wengi katika area yetu ambayo wanasumbuka, hawana kazi.
Na Ngetich, nini ambacho ulikiuza kupitia sera zako ambazo kitu hicho ambacho kilikufanya wewe upate hiyo tiketi ya Jubilee?
Kwanza kabisa ni kwa sababu mimi ni mcha Mungu, nilitegemea Mungu kwa mambo yote, kwa maombi yangu na kwa kazi yangu yote yale nilikuwa nafanya. Lakini ile sera niliuzia watu ni mambo ya ajira. Vijana hawana ajira, kazi zimekosekana kwa hii Kenya yetu. Lakini ile kitu niliwaahidi ya kwamba nikipata hiki kiti nitafanyia kazi na nitafanya mambo ya kuitafutia kazi, sio hata kazi ya ofisi, hata kununulia mashini ya kuosha gari, hiyo itakuwa kazi, hata kupiga viatu rangi ni kazi, hata kushuka nywele ni kazi. Nikawaahidi vijana, nitashikanisha vijana 10, 5, alafu niwanunulie vitu yenye wanaweza fanyia kazi, na hiyo itakuwa tegemeo lao na watapata mapato kupitia hapo. Watu wakafurahia hiyo. Mambo ya hospitali tena nikasema dawa italetwa kwa hospitali ili watu wetu wapate dawa na wapate kutibiwa huko. Kitu kingine ni kwamba mambo ya shule ya chekechea, kuna mashule mingi ya chekechea na inahusisha na mambo ya kaunti. Nikaambia kwamba hiki kiti nikipata tutaajiri walimu wa chekechea ili wapate hata nao ajira, kwa sababu wengi wamesoma na hawana kazi, wako na certificate lakini hawajapata kazi. Lakini nitaamua kuajiri hata sio kama sio wote, wachache nikiwaajiri itakuwa hata faida kwao kuliko wakae bure.
Kwa hivyo la muhimu kwako umelitilia mkazo ni ajira, kuhakikisha kwamba watu wa kaunti ya Kericho na eneo hilo la Waldai wanapata kazi.
Yeah.
Muthee, nini ambacho ulikiuza zaidi ambacho unaona kinakosekana katika eneo la Gatitu Muruguru?
Sera ama kile ambacho niliuza sana ni kuhusiana na hospitali, our dispensaries. Juu ziko lakini hazina management, hazina dawa, zimekuwa tu hapo hivyo. Unaenda hapo unaambiwa hakuna dawa, unaenda huko unaambiwa sijui leo daktari hajakuja. Na nilipokuwa tunaongea na wananchi wa Gatitu Muruguru Ward, nilikuwa na waahidi na I used to promise them, if only you give me a chance, mnipatie nafasi, mimi nitahakikisha hizi hospitali zetu, our dispensaries ziko na dawa.
Naam.
Na pia tukaongea hii ugonjwa kidogo kidogo, homa nini, hamtakuwa mnaenda kupanga line huko General Hospital au Referral Hospital, mtakuwa mnatibiwa nyumbani. Na nitahakikisha pia vijana wamepata kazi, na sio kupata kazi ati kuwapeleka ofisi, juu zote hatuwezi toshea huko. Tutatafuta kazi, creating self-employment in all means, trying to come up with generating projects and new ideas that can help young people. Na pia wamama wakijiunga kwa vikundi kuhakikishia umewatetea mbunge, wamepata pesa ya serikali na njia yoyote ile.
Naam. Kwa maneno machache, kwa sababu muda unakimbia na bado maswali ni mengi, unaelewa jukumu lako kama mbunge wa wadi ni lipi?
Naelewa kabisa.
Jukumu lako ni lipi kama mbunge wa wadi?
Mbunge wa wodi ako na three main laws. Ya kwanza tunasema kuhusu legislation. Na hiyo ni kazi ambayo ni muhimu sana kwa wodi. Na ni kazi ya kutengeneza sheria na kupitisha sheria ambazo zina govern the ward, the county of Nyeri now in general. Na ile kazi ingine muhimu sana We talk about representation. Representation ni ukienda huko bunge unasimamia watu wako, unawatetea, unasimama kidete na unaongea on their behalf juu wamekutuma huko uwatetee na pia uongee on their behalf. Na ile ingine ni kitu tunasema oversight. Oversight, those are the three main rules. Oversight ni kuhakikisha kama kuna barabara umepitisha, unajua utataja useme barabara ya kwetu from place fulani mpaka place fulani haijatengenezwa. Ikitengenezwa ni jukumu lako kama MCA kuhakikisha wamesema ilitumia milioni 8 ama milioni 2. Ni jukumu lako kuhakikisha haikutumia milioni 2, ilitumia 1, kuna ukora kidogo, utetee wananchi na uhakikishe all county properties ziko sawa na hakuna ukora na hakuna wizi.
Naam, Jacob Abere Ombati anasema yenyewe vile sasa naona ni kionjo cha mabadiliko katika siasa zetu. Siasa za kichwa sio tumbo, kwa sababu wametaja majukumu yale ambayo ni yenu kama wabunge wa wadi endapo mtafaulu kuingia katika mabunge ya kaunti. Nikija kwako Ngetich, kwa kuangazia yale ambayo ameyataja, sana sana nyinyi ndio macho ya raia katika kuona kwamba hali majukumu ya serikali za kaunti yanatekelezwa kwa njia inayostahili na huduma zinamfikia mwananchi. Lakini kwa kipindi hiki cha kwanza tumeona kwamba baadhi ya wabunge wa wadi wametuhumiwa kuwekwa kwenye mifuko na magavana, kwamba gavana endapo anakosea anakuwa kwamba anawaweka kwenye mfuko ma MCAs na kile ambacho kimekiukwa kinapita tu bila kuangaziwa jinsi ambavyo inastahili katika bunge la kaunti. Wewe endapo utafaulu kuingia katika bunge la kaunti ya Kericho, nini ambacho utakibadilisha ili kuondoa ile dhana ambayo imeambatanishwa na MCAs kwamba wako pale kula tu pesa bali hawatekelezi majukumu yao jinsi ambavyo inastahili?
Nitahakikisha kwamba watu wangu wanapata haki yao katika mambo mengi yanayotoka kwa county government bila kujali ni kitu gani ama ni mtu gani, lakini nitawapelekea vitu vyao vyote katika ward, alafu tufanyie kazi pamoja.
Gavana kwa mfano, utahakikisha vipi anatekeleza wajibu wake jinsi ambavyo inastahili?
Tutahakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja na yale yote tumepitisha, ni lazima tuwe pamoja na tushirikiane na wao kwa mambo yote.
Nikija kwako Obiri pia kuambatana na lile swali ambalo nimemuuliza, mfano swala la ufisadi katika kaunti. Hiyo endapo utafaulu kuingia katika serikali ya kaunti ya Nairobi, utakabili vipi ufisadi kupitia bunge la kaunti?
Kwanza kabisa mimi nikiwa kama MCA wa Narok South, ikiwa nitachaguliwa, na mimi najua nitachaguliwa. Kitu ya kwanza nitaenda huko kuwatetea, kuangalia kwamba mali ya wodi yangu imeingia na imefanya kazi katika wodi yangu. Na hii mambo ya kusema ati kuna gavana ambaye anaweka watu kwa mfuko, hao watu ni kupenda. Mimi nikiwa hivi kama Obiri, mimi kitu ya kwanza sijazoea pesa mingi.
No.
Kwa hivyo mimi nitajua kujicontrol, sababu ile hela ambayo inatumika kwa sasa sijaona pesa mingi. Na ile pesa ya hao mimi najua kulingana na vile wamenipeleka pale, ile mshahara yangu imenitosha, na mimi nitaendelea kutetea nihakikishe kila kitu ambacho kinafaa kukuja kwa county level, kwa ward level kimeingia kwa wananchi wa huko.
Na umetaja kwamba wewe hujazoea pesa nyingi. Unajua kuna swali moja niliambiwa nikuulize. Kuna ile nyumba yako unaishi pale, ile ya mabati, mahali ambapo unauzia mboga, utahama? Ama bado utaendelea kuuza mboga? Mke wako ataendelea kuuza mboga?
Mboga nilisema hata kwanza niliwaahidi nikakwambia ile mboga ni kama roho yangu, manake imenitoa mbali. Kusema nikiacha ni kama unasema yule mama yake ambaye amekuzaa amekulea akisaa zeeka umtupe. So ile mboga siwezi kuitupa, instead in stock nitawekea mama, na hata kama nitakuwa na hiyo kazi.
Naam, Ngetich amesema kwamba pesa hazitambadilisha, lakini wale ambao wanatuma kauli wanasema mwanasiasa ni yule yule. Unaweza kumhakikishia vipi kwamba wewe Ngetich hata utakapoingia katika siasa hautabadilika?
Kamwe sitabadilika kwa sababu ni watu walinichagua bure, lakini nitahakikisha nifanyie hao kazi. Lakini pesa sio hoja, kwa sababu pesa zinakuja zinapotea. Saa ile kitu ya muhimu ni kufanyia watu kazi na hata kushirikiana nao kwa mambo mengi yanayohusu kwa maisha yao.
Muthee, nawe pesa zitakubadilisha?
Ile baiskeli yako utaiweka kando sasa, hata utakuwa ukirushia watu vumbi kwa gari kubwa kubwa. Hata itakuwa kwamba hata sasa badala ya baiskeli utaenda sasa kwa Land Cruiser ile latest model ndio utaingia nayo na kurushia watu vumbi.
Unajua tunasoma maandiko tunasema given freely give freely.
Naam.
Mimi hiyo kitu ama hizo kula nimepewa, nilipewa tu hivyo bila kutumia hela yoyote. So I believe as long as I'm a Christian, I will also make sure nilipewa hivyo na mimi nitafanyia wananchi kazi hivyo. And juu nataka kesho yake kuwa MP wa Nyeri, nitataka kuwa gavana wa Nyeri, nataka ile nitafanya nisiharibu ya leo ya kesho isikuje kuniharibikia.
Naam.
So I believe sitabadilika, tutafanya kazi na wao. They will see a future leader in them and a leader of today and tomorrow.
Naam, kwa sababu bado tuko na wewe tukimaliza sasa naomba mtumie maneno machache. Katika kaunti ya Nyeri ama eneo la Central, eneo la Kati, tumeona mabadiliko makubwa. Tumeona baadhi ya vigogo wa siasa wameondolewa na sasa tunaona sura mpya. Je, vile ambavyo wenyeji wa eneo la Kati kwa mfano wamekuamini wewe, unaona utaleta mabadiliko katika eneo la Kati? Wale viongozi wapya ambao wamechaguliwa wataleta mabadiliko katika eneo la Kati?
Mimi naona nitaleta mabadiliko kwa njia hii. Siasa ama ukichaguliwa ukiambiwa wewe ni kiongozi, sio mambo na kujipiga kifua na kusema ni mimi nimechaguliwa MCA nitafanya. Tulikuwa na shida Nyeri. Tumekuwa na shida for the last 4 years. Tumekuwa na shida, we were being ranked 47 out of 47. Hakukuwa na maendeleo, tumekuwa na shida, vita hapa na pale. Juu tulichagua viongozi wa MCAs, but what they went to do huko parliament, huko county assembly, walienda kuleta vita hapa na pale. Na mimi nimekuwa nikiambia wananchi, nikienda huko I will try to bring peace, cohesion and integration. So mimi najua nitabadili siasa ya Central, kuunganisha watu wote, the MCAs, tuongee jambo moja, tulete maendeleo na tuhakikishe devolution imefanya kazi mashinani.
Naam, shukran sana Ngetich. Katika kaunti ya Kericho ni kaunti ambapo pia tuliangazia taarifa kuhusu bawabu aliyechaguliwa ambaye alikuwa akifanya kazi katika shirika kampuni ya G4S. Mmeonekana kwamba kuna sura mpya ambazo zimejitokeza katika kaunti ya Kericho. Je, mnaamini kwamba mtatekeleza kile ambacho wenyeji wanakitarajia katika kuleta mabadiliko? Kwa maneno machache.
Enyewe vile niwezavyo nitajaribu kuleta mabadiliko kwa sababu watu wamenipea nafasi hii niwe kiongozi wao, na niwashukuru watu wote walionipigia kura kwa eneo langu la Waldai, nawashukuru na nitawatendea yale mazuri na yale yatafurahia.
Naam. Naam. Kaunti ya Nairobi ina kinyang'anyiro ambacho ni moto sana, ambacho kinang'ang'aniwa na kila mmoja. Unaona kaunti ya Nairobi itabadilika kupitia wawaniaji wapi ambao wamechaguliwa? Kwa maneno machache.
Kuna mabadiliko makubwa sana. Kwanza katika hii kaunti ya Nairobi, especially kwa ward yangu, unajua mimi ni mtu ambaye ninauliza kura kwa watu ambaye ni makabila mingi.
Naam.
Nao watu ndio wameniingiza hapa. Watu ambaye wanakaa South B, Nairobi South, ni kabila mingi.
Naam.
Nao watu vile niliongea nao, ile kitu mimi niko na haja nao ni kuunganisha hao watu pamoja, tufanye kazi kama jamii ambaye inaishi Nairobi South bila ku misingi ya kikabila.
Naam. Naam, asanti sana. Arthur Oyugi anasema nawatakia hao jamaa kila laheri katika uchaguzi wa mwezi Agosti. Na kutoka kwangu na kikosi kizima pia tunawatakia kila laheri katika shughuli ya uchaguzi. Awamu ya kwanza mmeipita, sasa kinyang'anyiro ni tarehe 8. Shukran sana kwenu nyote kwa kuwa nasi katika taarifa hizi. Mtazamaji, tumekuwa naye Obiri Joseph ambaye pamoja na mkewe amekuwa akiuza mboga katika mtaa wa South B na pia ni bawabu. Tumekuwa pia naye Dan Ngetich Mukanget. Naweza kukuita kama Mkanget ambaye ni mpishi katika shule ya upili ya wasichana ya Sosiot eneo la Waldai, eneo bunge la Belgut, kaunti ya Kericho. Shukran sana. Na pia tumekuwa naye Muturi Muthee ambaye amepata tiketi ya Jubilee katika eneo la Gatitu Muruguru, Nyeri Town. Shukran sana kwa muda wako. Shukran kwenu nyote kwa muda wenu na kwa kufanikisha taarifa hizi za Dira ya Wiki. Na mtazamaji, tumekamilisha awamu ya kwanza ya taarifa za Dira ya Wiki. Muda usiokuwa mrefu nitakuwa nikirejea studioni na awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki. Usiende mbali.